Chanzo cha kaka yako kuwa kipofu?
Ah, unasemea yule kipofu? Acha nikuhadisie jinsi ilivyokuwa.
Karibu kijana kwa mganga Kasauti. Haya, kabla ya kuja hapa nilikuwa nishajua shida yako, lakini kwa nini unataka kumfanyia hivi mtu anayekusaidia? Wewe utapata dhambi.
Haya ya kuhusu, unataka hela au hela hutaki?
Kwenye swala la hela huwa sina mchezo, sina mchezo. Yaani unaweza ukanichezea kwenye mambo mengine, lakini kwenye swala la pesa, linapokuja swala la pesa huwa sina mchezo.
Unaonekana?
Pesa naitaka.
Haya, kama unataka pesa, fanya kazi yako, sio unafuatilia mambo ambayo hayakuhusu.
Japokuwa tumetumwa kuwasaidia watu, lakini pesa siwezi kuiacha. Ai, ai, kwanza weka sadaka ya mizimu, weka kwenye kitambaa hicho cheusi
Kiko wapi?
hapo chini. Tayari?
Ndio.
Haya, unaweza kuondoka na kila kitu kitakuwa sawa. Atakuwa kipofu.
Nashukuru mganga.
Wewe si unataka awe kipofu?
Ndio.
Sawa, hilo limeisha.
We Lei, Lei,
Naam blaza.
Hebu njoo hapa. Hivi unaweza ukaniambia ni nani aliyetoa pesa yangu pale mezani? Maana mimi niliacha hela yangu pale mezani shilingi 15,000. Ni nani aliyeitoa kama sio wewe?
Mimi kaka sijatoa pesa.
Hivi unanifanya kama mjinga? Wewe mtoto, wewe unanifanya kama mimi mwenda wazimu, chizi, sijielewi. Humu ndani tunaishi watu wangapi? Tunaishi watu hawa wawili. Sasa pesa inawezekanaje? Kwa hiyo pesa ina miguu, sio?
Hapana.
Yaani pesa nimeweka mezani, tunaishi watu wawili, alafu unaniambia pesa hujaichukua. Sasa hapo ni nani atakuwa ameichukua kama sio wewe? Eh? Kwa nini usiseme ukweli wewe? Wewe naona unaenda kunipanda kichwani. Yaani unajichukuliaje maamuzi, unatoa pesa na unajua kabisa hiyo ni pesa ya akiba ambayo inatusaidia humu ndani.
Lakini mimi kaka sijafanya hivyo.
No. I can't believe. Kwa sababu tunaishi watu wawili, inawezekanaje? Inawezekanaje hii? Inawezekanaje? Okay, sawa. Labda leo nikuambie kitu kimoja ambacho unatakiwa ukizingatie katika maisha yako. Unajua mtoto mwenye maadili hawezi kufanya vitu kama hivyo. Na mimi ndo maana najitahidi sana nikulee katika maadili ili usije ukawa kama watoto wa mtaani nao waona uko wanazurura wanafanya fanyaje, eh? Unaona uko watu wana machokola wanazurura wafanyaje? Wanaiba. Ndio maana mimi najitahidi sana upate kile unachokitaka. Eh? Sasa kama una shida, kuwa huru, unaniambia bwana mimi na shida moja mbili tatu, nakupatia pesa. Macho yangu, macho yangu.
Huoni kaka? Huoni?
Sioni, sioni. Lei, Lei.
Kaka huoni?
Sioni.
Pole kaka. Pole.
Macho yangu mimi. Macho yangu.
Ah, sasa kwa nini ulifanya hivyo?
Mimi nilitaka awe kipofu ili asinisumbue kuhusiana na mambo ya shule.
Ila leo una roho mbaya mpaka unaamua kwenda kwa mganga kumfanyia hivyo kaka yako, ili mradi tu usiende shule.
Ah, wewe naona hata huna cha kunishauri.
Mama niombe sala, baba niombe sala.
Wewe nani? Hivi vitu vitakuwa vimeletwa na nani? Ha? Mbona kama sielewelewi? Lakini hapana, acha tu nitumie, maana tangu asubuhi sijaweka chochote tumboni siku nzima. Acha tu nitumie, labda Mungu ameona jinsi gani ninavyoteseka na hivi vitu kanipa kama zawadi.